Tunaendelea vizuri na tunamshukuru Mungu. Sasa hivi na sisi tuko kwetu, tulitoka kwenye nyumba ya kupanga, tuko kwetu kabisa. Mbarikiwe kwa maombi yenu. Na mimi nimechelewa kidogo, mwaka huu tumeingia na mkakati wa ujenzi, tuko kwenye hema la mabati, ni kubwa kiasi fulani. Sasa tunataka tutoe mabati, kwa hiyo tuko tunaendelea vile vile. Nimetembea na kamanda wangu mmoja, pita huku mbele usalimie watu. Huyu ni morani wa Kimasai, ameokoka pale kanisani. Mpatie maiki asalimie. Hata Wamasai wanaokoka jamani. Jamani, Wamasai pia wanaokoka.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mna amani? Tupungiane hewani kama mna amani. Na kwa majina yangu naitwa Isaya Danieli Matayo. Nimeokoka na mpenda Yesu sana. Nipo chini ya babangu Chambogo. Nimekuja naye na nimefurahi sana kufika mahali hapa siku ya leo. Mungu awabariki sana.
Asante. Asante. Mchungaji, Mungu akubariki. Nafurahi kukuona pia mwanzo wa mwaka mpya. Tangu mwaka jana tumepotezana. Shukuru Mungu kukutunza. Usione ndoto zako ulizonazo. Amen. Hebu twende kwenye kitabu cha Esther. Fungua kitabu kile kizuri cha mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Esther. Mwanamke wa zamani ambaye amebaki kwenye kumbukumbu, kwenye dokumenti za kimungu. Mtanisaidia sana wasomaji wangu. Tutakuwa na ujumbe kutoka hapa kwa Esther. Tutakuwa na ujumbe kutoka hapa kwa Esther. Esther sura ya 4. Esther sura ya 4. Mtaniruhusu nisome. Biblia inasema hivi: Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu. Manake akajimwagia majivu. Maana majivu huwezi kujivika. Akajivika magunia pamoja na majivu. Alijivika magunia pamoja na majivu. Aliondoa suti yake, akavaa magunia, akajimwagia majivu. Akatoka atakufika katikati ya mji. Akatoka hata akafika katikati ya mji. Alipofika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Alipofika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme.
Maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Hakuna, haikuweko desturi hiyo. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi. Palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamujia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno. Akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumuondolea gunia lake. Mordekai akakataa katakata. Kisha Esta akamwita Hataki, msimamizi wa nyumba ya mojawapo ya mfalme, aliyemwagiza amhudumie Esta. Akatuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo maana yake nini. Basi yule Hataki akatoka nje akamwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani alizoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili au nakala ya andiko au nakala ya barua, andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani, ili amuonyeshe Esta na kumueleza tena, amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Ndugu zangu, naendelea kusoma. Basi Hataki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hataki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa mji, watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yoyote akiwa mwanaume au mwanamke, akiwa mwanaume au mwanamke, atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja tu kwake, ni kwamba uawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. 12. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai. Watumishi wa Mungu ni nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Akawatuma umwambie Mordekai, wende ukawakusanye. Sasa jibu la mwisho la Esta ni hili: wende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushan. Ukisha kuwakusanya, agiza wafunge kwa ajili yangu, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa Muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Baba wa utukufu mwingi, Mungu wa baba zetu na mama zetu wa imani, asante, umetuketisha tena mbele za uso wako. Simama mwenyewe utuhudumie kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na najua upo mahali hapa, unatutumia sisi tukiwa vyombo vyako. Ni fahari unaoiona kubwa unapotutumia vyombo vyako, maana ndivyo ulivyotuumba kwa makusudi yako. Kristo wa Mungu, asante kwa ajili ya roho ya moja moja. Enda ukaiponye nafsi hii Bwana, enda ukaifungue nafsi hii Bwana, enda ukakutane nayo kwa namna ya kipekee. 26 mwanzoni mwa mwaka, utuandae Mungu kwa ajili ya safari iliyo mbele yetu. Kristo wa Mungu, karibu katikati yetu, katika nafsi na roho na mili yetu, katuponye. Na Roho wa Mungu tufunike. Umeufungua ufahamu wa kila mmoja kuyaelewa na haya ambayo Mungu umeyaleta kwa ujazo wa nguvu za Mungu. Katika jina la Yesu umembariki na mtumwa wako. Nimeomba kwa imani na kushukuru, na wote tuseme amen, amen, amen. Sema tena kwa nguvu amen. Ongeza nguvu zingine tena za kusema amen. Ujumbe wetu unasema hivi: maombi ni kila kitu kwetu. Ujumbe wetu wa mchana wa leo tutaongelea, tutakumbushana, tutajifunza kama kuna haja ya kujifunza, lakini sana tutakumbushana. Maombi ni kila kitu kwetu. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, kanisa la Mungu, acha niwaambie, maombi ni kila kitu kwetu. Maombi ni kila kitu kwako. Tuna ulimwengu wa watu leo, kanisa limekimbia maombi. Leo tuna watu wengi hawataki maombi, lakini wana shida lukuki, wana matatizo kadha wa kadha, lakini hawataki kurudi kwenye ufumbuzi. Leo tuna watu wanapita huku na huku, wanatafuta misaada kwa wanadamu, wanatafuta misaada kwa wachungaji, wanatafuta misaada kwa mitume na manabii, wanatafuta misaada ya majibu ya kiroho. Sisemi usiende kwa mchungaji, sisemi ni makosa kufanya hivyo, lakini wacha tukumbushane tena, iko njia mbadala ambayo wote tunahitaji kuifanya, na hakuna njia mbadala nyingine isipokuwa maombi tu. Watumishi wa Mungu, maombi tu, maombi tu. Maombi nimeyaita kwangu mimi mwenyewe ni kila kitu. Maombi kwa kanisa ndiyo kila kitu. Kwa nini nasema maombi ni kila kitu? Nataka kusema mchungaji, vitu vingine havihitajiki. Ni hapana. Vitu vingine vyote vyote vilivyopo vya kiroho vinahitajika sana. Lakini kwa siku ya leo nataka tuongelee maombi ndiyo msingi wa maisha ya Mkristo aliyeokoka. Maombi ndiyo msingi, ndiyo msingi, maombi ndiyo msingi wa kila kitu. Kanisa halikuanza bila maombi. Abrahamu hakuanza safari na Mungu bila maombi. Yakobo hakuanza safari hata hajapata watoto, alianza na maombi. Nami nitange niwataje wakina nani wote kwenye Biblia. Nani aliyeanza safari ya kumtumikia Mungu bila maombi? Hayuko hata mmoja ambaye alifanya kazi ya Mungu hii au alitumika na Mungu pasina maombi.
Maombi, wana wa Mungu, ni kila kitu. Majibu yako ndani mwa maombi. Mahitaji yako yatapatikana ndani mwa maombi. Ni maombi ndiyo yanayoweza kucreate kila kitu. Asubuhi ya leo nataka tuwakumbushane kwa msaada wa Roho Mtakatifu juu ya kituko au kisa kilichotokea miaka mingi iliyopita kabla ya Kristo. Ndugu zetu Wayahudi tunafahamu wamepita kwenye midomo ya hatari mingi. Ndio maana lile taifa ni taifa hodari kwa vita. Lile taifa huwezi kulitishia kwa namna yoyote. Linayo historia yake peke yake ya namna lilitoka wapi na liko wapi linaenda wapi. Kwa hiyo hakuna silaha yoyote inayoweza kulitishia duniani. Kwanza wao ndio wanaoongoza kwa kuwa na vyombo vya hatari vya vita duniani. Wao wasomi wameshasema wana vinu vipatavyo vinakaribia, labda wanakisia tu wanasema karibu ya 30 mpaka na kitu vinu vya nyuklia. Lakini wao ndio wanaokamata sistimu ya dunia. Wao ndio wanaoshika mifumo yote unaoijua leo ya kiteknolojia. Wao ndio mainjinia wakuu. Wao ndio wagunduzi wa vitu vingi vya kisayansi. Kwa kuwa Mungu wa utukufu yuko katikati yao. Kwa kuwa Mungu aliwatenga, ameachilia vipawa vingi viko ndani yao. Kwa hiyo taifa hili limepita kwenye mapito mengi, lakini niishie tu nianzie hapa kwa kitabu cha Esther. Wakiwa wamechukuliwa utumwani tangu wakati ule wa Babeli. Yeremia alikuwa ametabiri, alikuwa amesema kwa habari ya kwenda kwao utumwani, na ikafika wakati wakaenda utumwani miaka 70. Utawala wa kwanza uliowachukua ulikuwa wa Nebukadreza. Nebukadreza akawatesa kwa mateso mazito. Nebukadreza akabomoa na hekalu lile pendwa la Suleimani. Nebukadreza akawachukua watoto wa kike na wa kiume, watu wazima na vijana, na wakauawa mauaji ya kutisha. Wakaenda utumwani Babeli, huko wakakaa miaka mingi. Utawala wa Babeli ukaja ukakoma, wakachukua Wamedi na Waajemi, ambao leo tungesema umoja wa nchi za Kiarabu. Na ndipo mahali hapa wanapokutana na kisa cha kuangamizwa wale waliokuwa wamekwenda upande ule wa Shushani ngomeni. Kuna mtu mmoja aliyekuwa anawachukia anaitwa nani? Hamani. Hamani alikuwa mkuu katika kitengo cha ikulu ya mfalme Artashasta. Kitu kilichokuwa kimepelekea mauaji haya au mambo haya tuliyoyasoma, anapoingia kuingia ikulu huyu Mordekai, amini, huyu Hamani, kwenye lango lile kulikuwa na walinzi wengi akiwemo na Mordekai. Hawa wengine wote alipokuwa naingia Hamani walikuwa wanainama namna hii, walikuwa wanainama wakimpa heshima. Mordekai anabaki amesimama kama ngongoti. Hiyo ikaenda mara ya kwanza na mara ya pili. Akadhani Hamani huenda Hamani huyu Mordekai amesahau kila alipokuwa anaingia na kutoka. Walinzi wengine wote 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 wanainama, lakini Hamani yeye amesimama. Naamini Mordekai amesimama tu. Hilo jambo likawa limeutikisa moyo wa Hamani. Kwa nini mimi ni mtu mwenye heshima namna hii? Mimi ni mtu nayeheshimika, mimi nakaa na mfalme meza moja, mimi nakula chakula na mfalme meza moja. Kuna kidampa tu mmoja hapo getini, ninapopita wengine wote wanaanguka, lakini kidampa mmoja tena mtumwa waliochukuliwa utumwa, huyu yeye amesimama tu. Hilo jambo likawa limemkasirisha. Ndipo akaenda akamshawishi mfalme. Alipomshawishi mfalme akasema, kwenye hawa watu waliochukuliwa utumwa, mfalme wangu, wanakutia hasara, wanakutia hasara hao watu. Akasema maneno mengi ya uzushi. Kwa hiyo mimi nashauri mfalme hivi, watu hawa waangamizwe wote, na hizo gharama mimi nitatoa, lakini waangamizwe wote. Mfalme bila kupita atafute uhakika wa Taarifa, mfalme akaandika barua na ile pete yake akagonga muhuri. Alipogonga muhuri ikatolewa na tarehe na mwezi wa maangamizo wa Wayahudi wote. Wakati mambo yanaendelea ya mabango yakabandikwa huko na huko, yaliyoandikwa tarehe fulani na mwezi fulani, Wayahudi wote lazima waangamizwe, Wayahudi wote lazima waangamizwe. Mordekai akayakuta yale mabandiko na Wayahudi wakayakuta yale matangazo. Walipoyaona yale matangazo, watumishi wa Mungu, Biblia inasema kulikuwa na msiba mzito, Wayahudi wote wakawa kwenye hali ngumu, na mwisho katika mifumo yao ya kumkaribia Mungu, wakaamua kuvua nguo zao za uzuri, wakaamua kuvua suti zao, wakaamua kuweka madera pembeni, wakaenda wakachukua magunia wakayavaa, wakachukua na majivu wakajimwagia. Urembo wote wa wamama ukaharibika, urembo wote wa mabinti ukaharibika, wote wakiwa wamejimwagia mavumbi au majivu, na wengine wakalala wanagaragara kwenye majivu. Biblia inasema kulikuwa na msiba mzito, bonde la uvuli wa mauti lilikuwa limekwenda kuangamiza, na hiyo ilibakiwa tarehe tu, ndipo tunakiona kile kisa. Haleluya, haleluya. Mordekai akayaona yale matangazo, na yeye akavua nguo, anaelekea kazini kwa mfalme, akavua zile nguo za uzuri, akavua zile nguo za uzuri, akajimwagia manini majivu, huku akaenda mpaka kwenye kazi ya geti. Kufika lile eneo, watu wote wakashangaa. Watu wakapeleka taarifa kule ndani kwa Malkia, wakasema Malkia mmoja wa wafanyakazi wako huko nje anaitwa Mordekai amevaa magunia na amejimwagia majivu. Esther anashangaa ni nini hii? Akaingia kwenye store ya nguo zake nzuri, akaenda akachukua nguo nzuri akamletea. Anasema nendeni mumuondolee gunia lake. Mpendwa wangu, wakati wa hatari hata ungevaa suti haiwezi kukusaidia. Wakati wa hatari hata ungejichora mchoro yote ya Kichina haiwezi kukusaidia. Lazima uwe na maamuzi mamoja tu ya kutazama uso wa Bwana anayeweza kukutoa kwenye janga lililoko mbele yako. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao tuna hatari nyingi zinatuzunguka wapendwa. Hata wewe ni shahidi wa maisha yako na watoto wako. Mwaka jana Mungu alikutetea na mambo mangapi? Ulikuwa uwe umeangamia, lakini kwa msaada wa Bwana, haleluya, amekusimamisha mpaka leo. Nataka nizungumzie ni maombi tu, ni maombi tu yatakupa majibu yako. Ni maombi tu yatakupeleka viwango vingine. Ni maombi tu, haleluya, haleluya. Ni maombi tu, my dear, my dear, my dear, ni maombi tu. Wacha kukimbia maombi mchungaji akitangaza. Njoo tuombe pamoja kama timu, kama siku zile Shushan na Ngomeni walipoungana wote kwenye maombi, na Mungu wetu atajibu kwa moto, haleluya. Na yale yote mnaoyataka nawaambia hivi, Mungu kwa maombi anakwenda kuwasukuma Washami. Kwa maombi ya mahali hapa Washami wana... Ninaongea na watu, siongei na watu. Wangapi wanataka kuona Washami wanasukumwa? Wasukumwe upande huu, wasisukumwe? Nauliza, wasukumwe wasisukumwe? Wasukumwe wasisukumwe? Wasukumwe wasisukumwe? Njoo kwenye maombi. Maombi ni zaidi ya burudoza mwanangu. Maombi ni zaidi ya silaha yoyote duniani iliyopo. Maombi inahamisha vitu vyovyote vilivyosimama. Hakuna kitu kitasimama mbele yako. Hakuna kitu kitasimama mbele yako mwanamke, ukiinuka uamue kuomba. Hey, sema maombi tu. Sema maombi tu. Sema maombi tu. Yana nguvu ya majibu ya kutisha. Hey, Esther kaleta nguo nzuri. Mordekai akakataa. Akasema huu sio wakati wa uzuri. Huu sio wakati wa kupiga perfume. Huu kuna majonzi mazito, kwa sababu Esther yuko ikulu, hajui mambo ya uraiani. Hajui mambo ya uraiani. Hajui yale mabandiko yaliyobandikwa ya wao kuangamizwa. Tumeona wote yale mabishano.
Tumeona yote wote yale mabishano, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi. Mwisho Mordekai anamwambia hivi, mpendwa, usidhani wewe utaokoka. Hili janga ambalo limewaangukia Wayahudi, wewe hautaokoka. Wayahudi watatafutiwa mfumo mwingine. Wayahudi Mungu atafanya njia nyingine yoyote. Nisikilize neno hili. Wayahudi Mungu atafanya njia nyingine yoyote, atawaokoa na janga hili. Lakini wewe unayetazamiwa, wewe uliye mahali sahihi, wewe uliye mahali sahihi ambaye unaweza ukaleta msaada. Nisikilize kanisa, ni kanisa ndilo lenye majibu ya dunia, ni kanisa ndilo lenye majibu ya Tanzania, ni kanisa ndilo lenye majibu ya watoto wa mitaani, ni kanisa ndilo lenye majibu ya serikali, ni kanisa ndilo lenye majibu ya uchumi wetu. Ni kanisa kama litaomba, ni maombi tu. Wana wa Kigogo nasema ni maombi tu. WWI ni maombi tu. Nyumba yako itapona kwa maombi tu. Nakwambia wanao watakaa vizuri kwa maombi tu. Ndoa yako itakaa vizuri kwa maombi tu. Mume atarudi kifuani kwako kwa maombi tu. Watoto wako hawataweza kuharibiwa na dunia kwa maombi. Hey, leo tuna wazururaji wengi hawataki kuomba, hawataki kuomba. Unakataa maombi. Wewe ni mwana wa nani? Wana wa Mungu wote wanaomba. Wana wa Mungu wote wanaomba. Ningekuwa na muda ningekupangia historia tangu maombi. Tangu maombi yalianzia wapi? Ningekuwa na muda ningekupangia historia kabla ya Kristo, ningekupangia historia baada ya Kristo, ningekupangia historia karne ya kwanza mpaka ya nne, ningekupangia historia ya maombi ya waombaji karne ya tano mpaka karne hii. Dunia inaishi kwa maombi ya kanisa. Hey, dunia inaishi kwa maombi ya kanisa. Dunia ipo kwa maombi ya kanisa. Inuka uombe. Inuka tuombe. Inuka tuombe. Inuka tuombe. Inuka tuombe. Inuka tuombe mwanamke. Maombi tu. Sikia. Mordekai akagoma. Ndipo Esther alipoambiwa ile lugha ngumu, kaambia kuna kuangamia kwako. Ikulu hakutakusaidia. Huko hakutakusaidia. Oda imetolewa Wayahudi wote, na wewe Esther ni Myahudi, na wote, maana yake mfalme anakwenda kukosa mke, lakini Wayahudi watapona, ila wewe. Esther anasema hivi, baada ya kuelewa, anaagiza, anasema hivi, Mordekai, nenda Shushani ngome, kawakusanya Wayahudi wote, wa kike na wa kiume, familia za Kiyahudi zote. Jambo la kwanza ni hili, nendeni mkaombe kwa ajili yangu, mkaombe kwa ajili yangu mimi niliyoko huku ndani, maana sheria ya Umedi na Wajemi, hata mimi mwenyewe sijamuona mume wangu, nina wiki naamini nina mwezi mzima sijamuona. Sheria ni ngumu, mpaka mfalme akitoka kunyosha fimbo. Sijatoka kwenye ule ua maalum, sijatoka, maana kuna sharti moja tu, kuangamia au kuishi. Sasa nendeni muombe, nendeni muombe, angalia, nendeni muombe, angalia, nendeni muombe, angalia, naagiza Esther, nendeni muombe, wana wa Kigogo, haleluya, nendeni muombe, wana wa Mungu, nendeni muombe, nendeni muombe. Magumu yana lazima yatalainishwa. Nendeni muombe, wana wa Mungu, nendeni muombe. Inukeni tuombe. 26 hatujui nini kinaendelea, nini kinaendelea. Maombi. Huwezi kuwa rohoni bila maombi. Hakuna mtu wa rohoni yoyote tangu Biblia ambaye hakuwa muombaji. Maombi ndiyo yanayozalisha kiroho, ndiyo yanayozalisha kiroho. Maombi, come on, come on, come on. Maombi anasema nendeni, nendeni, nendeni.
Mkaombe siku ngapi? Kanisa sema siku ngapi? Sema kwa sauti, siku ngapi? Siku ngapi? Siku ngapi? Hey. Usiku mchana. Mtu asile asinywe. Oda imetoka Ikulu kwa yule ambaye hajui mambo yaliyoko nje. Malkia ameamka. Kama malkia ameamka, kuna nguru mbili yoyote huko mitaani atatabisha. Mkafunge na kuomba kwa ajili ya mimi. Nami anasema nami mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe na wajakazi wangu wote tutafunga na kuomba. Alafu tukimaliza yale maombi, maana tutamaliza pamoja, tukiyamaliza tu nitatoka, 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 nitauendea ua wa mfalme, nitatoka, nitatoka, nitatoka. Tukimaliza tu mfungo wa siku 3, nitatoka, nitatoka. Awe ameniita hajaniita, nitatoka. Wangapi wanataka kutoka? Wangapi wanataka kutoka? 26. Wangapi wanataka kutoka? Sema nataka kutoka. Sema nataka kutoka kwenye ombwe la umasikini, kwenye ombwe la umasikini nataka kutoka. Kwenye ombwe la magonjwa nataka kutoka. Kwenye ombwe la magonjwa nataka kutoka. Omba. Nataka kutoka. Unataka kutoka? Omba. Unataka kutoka? Wangapi wanataka kutoka? Omba. Omba. Hakuna kitu kingine. Maombi ni msingi. Maombi ni nguzo. Omba. Omba. Mwambie jirani yako omba. Mwambie omba na wanao. Mwambie omba na wanao. Omba na watoto wako. Omba na watoto wako. Lile janga lililoko mbele yako wewe haujui, kwa maombi tu, kwa maombi, kwa maombi. Sikia, twende sura ya 5. Nataka nidili na Esther tu. Huku kwingine kama nitaenda sijui, kutakuwa ni kwa nasibu. Sura ya 5. Wacha nikusomee kidogo kwanza. Biblia inaonyesha umuhimu wa maombi kwenye maisha ya watu waliomwamini Kristo. Maombi ni kila kitu. Maombi ni kila kitu kuliko chochote. Hivyo haimaanishi maombi mambo mengine sio ya muhimu, no. Inaonyesha msingi. Maombi ni msingi. Maombi ni nguzo. Maombi ni mlango. Maombi ni ufunguo wa kukutoa katika janga la aina yoyote. Kama naongea na watu sema amina. Sura ya 5 inasema hivi: ikawa siku ya tatu. Tunaangalia wote, naomba twende pamoja na mimi. Ikawa siku ya tatu, Esther akajivika mavazi yake ya kifalme. Kumbe na yeye alivaa magunia. Ayayayayayayaya. Kumbe na yeye alijimwagia majivu. Kumbe na yeye aliweka nguo za uzuri pembeni. Mtoto wa kike ni mrembo, aliweka uzuri pembeni. We, uzuri, uzuri kukiwa kuna amani. Utaziweka hizo nywele ulivyoziweka kukiwa kuna nini? Kukiwa kuna peace. Utazibinua mbinuko wowote hizo nywele kukiwa kuna amani. Utashona mshono wowote, hata mshono wangaka kuona, lakini kukiwa kuna amani. Vijana wa kisasa hata utabana suruali, utabana wenzio wakuvue kukiwa kuna amani. Utaagiza msosi wowote kukiwa kuna amani. Kukiwa kuna amani. Na amani inatengenezwa na maombi.
Amani inatengenezwa na maombi. Nguvu ya utulivu ndani yako mwenyewe inatengenezwa na maombi. Maombi, makwazo ni mengi, unahitaji maombi, unahitaji nguvu ya maombi ambayo yakija makwazo yanatupa nje. Unahitaji nguvu ya maombi ambayo itakusitiri kwa nguvu ya upendo ndani yako. Unataka kutoka? Maombi. Unataka kufaulu shule? Maombi. Unataka watoto wako wawe na tabia nzuri? Maombi. Ingia nao maombi. Nikuulize mwanamke, ulikaa na watoto wako maombi hata ya masaa 6 tu, waambie wanangu leo kuna kucha, takuwa kwenye maombi ya masaa 6. Ikifika saa 6 mtaachilia wanangu, mtakula. Alafu na wakaangia mkaangizo mzuri baada ya maombi. Uone siku nyingine ukisema takuwa kwenye maombi kama hawataingia. Hivyo hivyo hawajui, lakini uko nao, ukawakumbatia ndani ya masaa 6, ukaweka mikono juu yao ndani ya masaa 6. Wacha nikuulize swali. Haya maombi, watoto waliingia kwenye maombi hawakuingia? Naliuliza kanisa, waliingia kwenye maombi hawakuingia? Wale waliojifungua siku ile ya kuamkia maombi waliingia kwenye maombi hawakuingia? Come on, naomba unijibu. Wale waliojifungua kuamkia maombi na siku 3, sio walisema mimi ndo nimejifungua huku ndani kuko, waliingia hawakuingia? Yesu amesema watu wote wafanyeje? Ulijifungua siku ya pili ya maombi, na huyu uliyemzaa naye anaingia kwenye maombi. Come on. Nataka kutoka? Omba. Unataka kutoka? Omba. Unataka kutoka? Omba. Unataka kuinuliwa? Omba. Unataka fursa ya ajabu? Omba. Maombi, mama. Maombi, hakuna tasimama mbele yako. Hakuna. Maombi. Kuna watu wananishangaa tu. Maombi. Nataka kuongea vizuri na wakwe zako. Omba. Wakwe zangu wananinunia, wakwe zangu, wewe omba. Sasa wao wananuna, wewe unafikiri utawarejeza kwa kuongea ongea? Na wauliza wa mama, kwa kuongea ongea utawarejeza? Omba. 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 Na ndani mwa maombi utakutana na kilio, kile kilio. Nakwambia kitalainisha kule upande ule. Kilio imesema wakaomboleza, mji wote ukawa kwenye maombolezo mazito. Sura ya 5. Naomba niende kwa kasi. Sura ya 5 inasema hivi: ikawa siku ya tatu Esta akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua la ndani ya nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya kifalme. Kuna nyumba ni mle ndani, kuna nyumba nyingi, lakini kuna nyumba kule anakokaa mfalme. Sikiliza. Alafu mfalme maombi yakamuandaa akaketi. Kanisa tuko pamoja? Kanisa la Mungu tuko pamoja? Naomba niangalie yale maombi ya siku 3 yakamuandaa. Wanapomaliza safari hii, mfalme akatoka bila utaratibu, akatoka akakaa kwenye ua tena, ameelekea kule kule wanakotokeaga watu ambao huwa anawaangamiza, wanawakaribisha. Maombi yanageuza wapendwa. Maombi yanaharibu mitindo yote ya ulimwengu wa giza. Maombi yatavuruga system yote. Maombi yatavuruga rada za wachawi. Maombi. Mfalme akakaa. Mfalme akajikuta tu amekaa kuelekea upande huu na fimbo iko hapa pembeni. Esta kule ndani anajiandaa, mtoto wa kike. Esta akapiga poda baada ya siku 3. Baada ya siku 3 akapiga poda, akaleta nywele zake mlazo wote wangaka kuona, wa furugobe wa nini, wa mkia wa mkia wa nungunungu na nini, akatoka. Alipotoka tu Esta, Biblia inasema mfalme akainuka.
Biblia inasema mfalme akainuka. Biblia inasema mfalme akainuka. Akainuka akiwa ameshika na fimbo mkononi. Alafu ile fimbo akainyosha kwa Esther. Wacha nikwambie hivi, maombi nimeandika hivi, maombi yatakupa kibali. Maombi ya kwako yatatengeneza kibali. Achana na maombi ya mitume, njoo uombewe kibali. We tafuta mwenyewe kibali. Tafuta mwenyewe kibali, my dear. Hakuna mtu, hakuna mtume, hakuna nabii, hakuna askofu, hakuna mchungaji atakupatia kibali kwa Bwana. Eh? Tuko pamoja? Esther akatoka. Mimi sipati picha. Esther kwanza akasimama. Ai, akakutana macho ya mfalme na mtu aliyetoka kwenye maombi. Yakakutana macho ya mfalme na mtu aliyetoka kwenye maombi, na mtu aliyetoka kuvaa gunia, na mtu aliyetoka kujimwagia majivu. Macho ya mfalme yakakutana. Sio mke wake tu, huyu ni mtu wa kawaida, ni mtumishi wa Bwana. Esther anaenda taratibu taratibu. Na wasiwasi wa nini? Una haraka ya nini? Wenye Mungu wana haraka. Awe. Hebu tufike mahali kanisa tujijue sisi sio watu wa kawaida. Tufike mahali tujijue wewe sio watu wa kawaida. Sisi sio watu wa kawaida. Sikia. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Roho Mtakatifu na Mwana wako ndani ya huyu binti. Hawa walioziumba mbingu na nchi, hawa walioumba nyangumi, wako ndani mwa huyu binti. Unaenda wapi? Wako ndani mwa huyu binti. Wangapi wameshawahi kuona trafiki mdogo mdogo kama huyu wa kike? Wangapi wameshawahi? Si wapo? Huyu binti huyu trafiki huyu. Alafu semi kutoka kule kwenye sheli kule linakuja. Alafu amekaa tu pembeni, alafu anatokeza hivi. Anatokeza, alafu anafanya sio analiangalia. Ya pili, ya tatu. Lenyewe utasikia tu ti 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 ti. Trafiki. Trafiki. Sisi ni zaidi ya trafiki. Mungu Baba yuko ndani, Mwana yuko ndani, Roho Mtakatifu yumo ndani. We mtoto, we mtoto. Hivi. Mimi natamani kanisa uelewe. Sisi sio watu wa kawaida. Wapendwa, sio watu wa kawaida. Wapendwa, sio watu wa kawaida. Awe. Mfalme akanyosha fimbo. Nimeandika hivi, maombi yanaleta majibu. Maombi yanaondoa vikwazo vyote. Maombi yanaondoa ngulumbili yoyote mwenye roho mbaya mbele yako. Maombi yanaondoa uchawi wowote. Maombi yanaondoa manuizo yoyote. Waliokunuiza mwaka huu, we ingia maombi mwanangu, yatawarudia we. Unataka kutoka? Unataka kupona? Omba. Ombeni. Mimi mwenye napenda maombi hata kama yana vita. Na hakuna kiumbe kenye vita kama maombi. Omba. Omba usiingie majaribuni. Yesu anasema omba usiingie. Alisema utoe sadaka. Nauliza, alisema utoe sadaka? Alisema uimbe sifa? Alisema uabudu na kufanyaje? Alisemaje? Alisemaje? Omba. Hey, naomba niende haraka. Sura ya tatu. Nataka mtu mmoja angekuwa ananisomea, my dear. Mtu mmoja angekuwa ananisomea. Mtu mmoja angekuwa ananisomea. Sura ya 5. Sura ya 5 mstari ule wangapi?
So mstari wa pili unasema hivi, ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Maombi amempa kibali Esther. Kumbuka ni huyu huyu aliyekuwa anasema na mwezi hajaonana naye. Maombi ya siku tatu yamefungua vizuizi. Maombi ya siku tatu yameondoa sheria ya Umedi na Uajemi. Watu wa Mungu hawanisikia, wanielewi. Maombi ya siku tatu yameondoa sheria ya Umedi na Uajemi. Alisimama tu namna hii. Hivi msijiemu wamo humu ndani kweli? Kamanda, unaweza kuwa unasoma. Soma. Wewe simama usome. Kumbe dada ana maiki. Simama sasa mtoto. Shida iko wapi? Umepewa roho gani hiyo ya kuogopa? Wakati wa Magufuli ule niliitwa na mkuu wa wilaya. Akaniambia kesho kwenye safari ya Magufuli wewe utaongoza maombi. Nikasema nisemaje mkuu wa wilaya? Anasema wewe utaongoza maombi. Nakwambia mule ndani mule ofisini kwa mfalme. Yaani nikawa naona maruweruwe. Mkuu wa wilaya ameshamaliza, anasema saa kadhaa tukutane mahali fulani. Enza Magufuli alikuwa mafarasi hapo. Nikatinga suti mwanangu nzuri, suti ya kifalme. Aenda maiki katangazo, atakayeongoza maombi ni shehe fulani, naye atamaliziwa na mchungaji wa Kipentekoste Chuo cha Mbogo. Hey, nikajiweka sawa. Baadaye alipomaliza shehe nikaenda nikakamata maiki. Msalaba wa Taifa akaniambia tumia dakika chache. Lakini kwa shehe hawakumwambia tumia dakika chache, maana wanajua wapende atashandalize sasa hivi tu. Wewe nilisimama mbele ya Magufuli nikainua mkono wangu juu kasema, Mungu ishia milele na milele na milele, uwekaye wafalme chini ya jua. Tanzania tumepata neema, umetuinulia mtumwa wako Joseph Magufuli. Unataka kutoka kanisa? Unataka kutoka? Unataka kuiona miradi yako inaenda inameremeta namna hii? Unataka kuongezea nguvu ya uchumi? Omba. Mwambie jirani yako omba. Hakuna njia nyingine, omba. Mabinti wangapi hawajaolewa hapa? Nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Yaani we maji yakitibuka nyosha mkono chapuchapu. Nimesema mabinti, nyosha mkono juu. Naona wanaume. Wewe unataka kuolewa, wanaonyoshaga hivi. Hey, shauri yako. Eti nataka kuolewa na nyosha. Mimi sikuowi mimi. Mimi tayari na baby wangu. Ninaye Mnyarukolo. Mimi nimekwambia wewe unataka kuolewa, anainua hivi. I'm not me. Omba. Utapaka mifumo ya Kichina sana. Utapaka mifumo ya Kichina sana. Utaweka mpaka na manyuzi haya sana. We ndugu, rudi kwenye magoti we. Rudi kwenye magoti we. Rudi kwenye magoti mwanangu. Rudi kwenye magoti mwanangu. Rudi kwenye magoti mwanangu. Rudi kwenye magoti mwanangu. Haleluya. Rudi kwenye magoti. Hauhitaji Carolite, sijui chocolate, sijui nini. Unahitaji maombi. Maombi yatakupamba. Maombi yatakupamba. Maombi yatakupamba. Maombi, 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 maombi yatakupamba. Maombi. Hizi nyingine zitakuwa nyongeza tu. Maana hata Esther alivalia mavazi ya nini? Ya kifalme. Sura ya 5. Hebu soma. Twende chapu mwanangu. Sura ya 5 inasema hivi. Maombi yana uwezo wa kubadilisha sheria.
Kama unaandika andika. Maombi yana uwezo wa kubadilisha taratibu. Maombi yana uwezo ya kubadilisha miongozo yote. Maombi yana uwezo ya kubadilisha mifumo yoyote ya kibinadamu. Maombi yana uwezo. Soma sura ya 5.
Sura ya 5 mstari wa 2. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Ndiyo. Akapata kibali machoni pake. Alafu
Basi Esta akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo.
akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo.
Mfalme akamwambia Malkia
Sikiliza jambo la pili, ameshapata kibali. Sikiliza jambo la pili, maombi yanapofukunyua mambo. Alipoigusa tu ncha ya fimbo ya mfalme, sikia mfalme anasemaje?
Akakaribia akaigusa fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini?
Akamwambiaje? Wataka nini?
Nayo ni haja gani ulionayo?
Nayo ni haja gani ulionayo?
Utapewa hata nusu ya ufalme.
Jambo la tatu, utapewa hata nusu ya ufalme.
Esta akasema,
Maombi yanafukunyua mambo. Maombi yanatoa kibali. Wapendwa wangu, kanisa la Mungu, haleluya. Njoni tuombe wapendwa wangu. Njoni tuombe huu mwaka wa maombi. Kuangamia na tuangamie kwa ajili ya maombi. Tuangamie na tuangamie kwa ajili ya maombi. Yako mambo mbele yako yatafute. Wacha hata kama utaangamia, na wacha nikuhakikishie, hautaangamia, hautaangamia, hautaangamia. Utamaliza salama na utayaona majibu ya maombi yako. Esther anasema kuangamia na niangamie. Endelea.
Esta akasema, mfalme akiona vema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia.
Anasemaje Esther? Mfalme akiona vyema. Ndio.
Basi mfalme akasema,
Huku nikaandika hivi, maombi pia yatakupa hekima ya kuongea. Si unamwona? Hakurupuki tu. Maombi yatakupa hekima ya kuongea. Uongeeje katikati ya watu? Maombi yatakupa hekima ya kuongea. Uingieje na kutoka. Uwasilishaje hoja yako? Uwasilishaje maombi yako? Vijana wa kiume sio tunakuja kusema, oh, mimi huwa nakuota. Unaniota? Wewe una pepo tu. Unaniota? Eti yeye hapo ndo anaona kaongea kiroho. Huwa nakuota. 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 Eti na wewe unaota na wewe. Wewe unaotwa. Baada ya kuota maono ya Mungu naota kuoa. We, maombi yatakuhakikishia wa kuoa. Mimi nilienda kwa mama yenu. Nilipo mtaarifu yule mlezi wake, nikaenda asubuhi na nilisema moyoni, sitaki nimkute ameshaoga ameongezea urembo, nataka nikute katoka kulala. Kwa hiyo akaenda wakamusha, akaja hivyo hivyo sebuleni. Bwana asifiwe. Nikasema amin. Nikamwambia hivi, naitwa Mchungaji Chambogo, mguu huu wa asubuhi hii nimekuja, nataka kukuoa. Nimemaliza. Akabonyeza bonyeza macho. Nikamwambia narudia tena, naitwa Mchungaji Chambogo, ujio huu wa asubuhi hii sikumwambia nilitaka nije nikuone kabla hujaoga, hujajipara, lakini mimi tayari nimeshaona ile sura yenyewe original, nataka kukuoa. Ndio huyo tuliye naye. Sikuwa na neno mengi. Nikamwambia Mungu akubariki. Jambo la pili, kaa na hili ombi. Najua alinikatalia pale pale, sijui kwa sababu katoka usingizini. Akaniambia sio mimi. Nikamwambia dada, hakuna ofisi yoyote tuliyowahi kuomba kazi wanajibiwaga hapo hapo. Ofisi zote tunapelekaga maombi, wanakaa na maombi wenyewe, watajibu kwa wakati wao. Hakuna ofisi yoyote inayomjibu muombaji wa kazi pale pale, haipo. Kaa na maombi yangu hata mwaka mzima, hautaniona na kusumbua. Majibu yote mawili, moja wapo nitalikubali la no na la ndio. Ukinikataa utakuwa umenifungua, maana mimi ndio nimesema nataka kukuoa. Kwambia kwa heri baba, Mungu nakushukuru. Nikainuka nikaondoka. Ati nakuota. Wewe acha hizo.
CGM, acha hizo. Acha hizo. Acha hizo. Omba. Omba. Unaona mimi chaguo langu wote ni majembe. Mimi Bwana amefungua milango ya huko na huko. Anabaki na madhabahu, anapiga injili. Hamna shida. Hamna shida. Na hivi. Ngoja niiweke hivi. Soma mwanangu. Omba.
Mstari wa 5.
Unasemaje?
Basi mfalme akasema, mhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema.
Mfalme anasemaje? Ndio.
Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esther. Basi
Maombi yatakupa hekima ya kuandaa mambo. Angalia, hajatoa siri yoyote juu ya Hamani, lakini amemwambia nataka wewe na Hamani muje kwenye chakula, nami nimeandaa. Endelea kusoma.
Basi mfalme akamwambia Esther pale penye karamu ya divai, dua yako ni nini?
Anamwambiaje? Jambo siku ya pili hiyo anamrudia, dua yako ni nini?
Nawe utapewa na haja yako ni hii.
Utapewa na haja yako.
Hata nusu ya ufalme wangu, hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Amerudia mara ya pili ahadi hiyo. Endelea.
Esther akajibu, dua yangu ni hii, na haja yangu ni hii, ikiwa nimepata kibali
Dua yangu ni hii. Ndiyo. Kama nimepata kibali kwako,
mfalme akiona vema kunipa niombalo
mfalme akiona vyema kunipa niombalo,
na kunifanyizia haja yangu, na aje tena mfalme na Hamani
ndiyo, aje tena mfalme na Hamani.
kwenye karamu nitakayoandalia,
Huku nimeandika hivi, maombi yatakupa hekima juu ya kuamua mambo kwa usahihi, kwa wakati sahihi, kwa muda sahihi. Unaona, narudia tena, muje kwenye chakula. Endelea.
kwenye karamu nitakayoandalia, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema.
Ndio.
Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha.
Mstari wa ngapi huo?
Mstari wa 9.
Wa 6.
9.
Basi ishi hapo. Maombi yatakupa hekima jinsi ya kusema, jinsi ya kujibu. Maombi yatakupa utulivu. Maombi yatakupa utulivu badala ya kupaniki. Wengi mnakutanaga na taarifa ngumu, mnapaniki. Rudi kwenye maombi. Kanisa la Mungu nasema rudi kwenye maombi. Usipaniki, kapanikie kwenye maombi. Rudi kwenye maombi. Maombi yatakupa utulivu. Unaona Esther anaongea hana shida. Anaita mara ya pili. Sura ya 6. Twende chapu chapu tukamalize. Sura ya 6.
Sura ya 6 mstari wa kwanza.
Maombi huko nimeandika hivi. Maombi yatafungua vitu vilivyofungwa kwenye maisha yako. Sura ya 6 mstari wa kwanza na kuendelea kidogo.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi.
Sikiliza, usiku ule mfalme hakupata usingizi.
Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Ndiyo. Yale maombi ya siku tatu wapendwa, yamefukunyua mambo yaliyosahaulika. Hakuna atakaye kusahau duniani. Nasema hivi, hakuna atakaye kusahau duniani. We rudi kwenye maombi, Mungu atawaamsha mioyo. Atawaamsha mioyo. Maombi. Nilikwambia tangu awali, sitaki kwenda kokote. Nataka tuna kitabu cha Esther. Endelea.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bilgathana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero.
Kumbukumbu zikakutwa kwenye ofisi. Mordekai aliwahi kumwokoa mfalme dhidi ya watu waliotaka kumwangamiza, lakini baada ya hilo tukio kila kitu kikasahaulika, kila kitu. Maombi yameenda kufukunyua mambo. Usiku akanyimwa usingizi. Nileteni vitabu vya kumbukumbu. Anapekua, anapekua, anakuta habari za Mordekai. Anauliza, alifanyiwa nini mtu huyu? Wakasema hakufanyiwa chochote. Mtu aliyeokoa maisha yangu, nitaka kupinduliwa, haiwezekani, haiwezekani. Endelea. Chap chap, endelea.
Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiwa kwa ajili ya hayo?
Mfalme anasemaje?
Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa.
Akasemaje? Hakuna alichofanyiziwa.
Mfalme akasema, yupo nani behewani?
Nani yuko huko kwenye reception?
Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule
Kumbuka mkakati uko pale pale, tarehe tu Hazijafika. Wameingia katikati ya maombi kabla ya tarehe, lakini mkakati wa kumtundika Mordekai tayari umeshakamilika. Endelea.
Ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari.
Endelea.
Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie.
Aingie mara moja.
Basi Hamani akaingia, mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye
Afanyiziwe nini yule ambaye
apenda kumheshimu?
Mfalme anapenda kumheshimu.
Hamani akasema moyoni mwake,
Sikiliza mfalme huyu Hamani anavyojieleza mwenyewe.
Ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu?
Sasa hapa anajisemea moyoni mwake. Ameulizwa swali na mfalme, lakini anaenda kusema ni nani? Ni nani? Nani? Nafikiri ni mimi. No, nobody, nobody, nobody like me.
Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye humpanda mwenyewe, ambaye ametia taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliye mstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Aletewe mavazi ya nini? Mavazi ya heshima ambayo mfalme amezoea kuvaa. La pili, na farasi ndio hiyo farasi ndio, Mmojawapo wa maakida sawa, aliyemstahiki. Endelea.
Na kumkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake.
Sikia Hamani anavyotengeneza, anadhani ni yeye, na huyu farasi apite kwenye njia zote za Ohio, zile njia zote za wakuu apite huko. Alafu anasemaje?
Na kusema, hivi ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu. Basi mfalme akamwambia, Hamani, hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, umfanyizie vivyo hivyo Mordekai
Mfalme akamwambia, hima kama ulivyosema, ukamfanyia hivyo hivyo Mordekai
Myahudi aketie mlangoni pa mfalme,
Myahudi aketie mlangoni, lisipungue neno lolote kati ya yale uliyoyasema.
lisipungue neno lolote kati ya yote uliyosema.
Wacha nikwambie hivi, nisikilize maombi yanavyoshughulikia yaliyotaka kukushughulikia. Huko nimeandika hivi, maombi yatashughulikia yale yaliyotaka kukushughulikia. Maombi yatawashughulikia wale waliotaka kukushughulikia. Kama naongea na kanisa sema amina. Maombi yatawashughulikia wote waliopanga mabaya juu yako, waliopanga mabaya juu yako, waliopanga mabaya juu yako. Maombi yatawashughulikia. Maombi yatawashughulikia. Maombi yatawashughulikia mpendwa. Maombi, yale maombi ya siku tatu, yale maombi ya siku tatu yana malundo ya majibu. Hebu fikiri. Ngoja. Yule ambaye alidhani moyoni amesema mwenyewe. Kitabu cha Ayubu kinasema hivi, usijipe majibu mwenyewe. Huyu nani? Yeye akajipa majibu, alisema hakuna mstahiki mwingine, nafikiri ni mimi tu. Sasa lazima pia aandaliwe mstahiki mwingine, amvalishe mtu huyu hivi na hivi. Alijua ni yeye. Lakini anaratibu mambo haya, anamaliza, tunamwambia hivyo hivyo, lisipungue neno lolote. Kamfanyia hivyo hivyo Mordekai Myahudi, yule yule aliyekuwa amemtundika. Wapendwa, haleluya! Maombi yanageuza wapendwa, maombi yanageuza wapendwa. Omba, hautaangamia mwaka huu. Omba, magonjwa yatapita mbali na wewe. Wale waliopuliza dirishani kwako wataugua wenyewe, wale walioroga watawarudia wenyewe. Tunaona historia inasema kwa Mordekai na Hamani. My God, my Lord, wangapi wanataka kutoka? Omba. Maombi, maombi yatashughulikia yale yataka kukushughulikia. Maombi yatawapiga waliotaka kukupiga. Maombi yatawaua waliotaka kukuua. Maombi yatageuza kilio kuwa furaha. Maombi yatakufurahisha mwenyewe. Maombi yataondoa uchungu na kuleta furaha isiyosemeka. Maombi, maombi, maombi. Kanisa nasema maombi. Kufumba na kufumbua, Mordekai akaitwa yule yule.
Farasi akaletwa, nguo za mfalme zikaletwa na kila kitu kikaletwa, alafu akamuinua yeye yule yule. Na limuti lake liko kule nje ameliweka kwanza. Sasa sije atamtundika saa ngapi? Huyu ameshapita na tangazo na mfalme, utamtundika saa ngapi? Ngoja uone. Akapita, anasema huyu ndiye anayeheshimika na mfalme, huyu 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 huyu. Afanyeje? Maombi yanageuza. Wapendwa, maombi yanageuza. Mimi nimeona maombi yamegeuza. Mimi nimeona kwangu maombi yamegeuza. Nimeona waliotaka kuniua walikufa wenyewe, lakini waliniambia utakufa, nikaenda kwenye maombi. Nikamwambia Mungu hivi, imeandikwa Isaya 50 na ngapi? 54:16, si kila silaha itakayofanyika, kila ulimi utakaosema namna yoyote. Alafu nikarudi nikasema huyu ndugu anaitwa fulani ameniambia ananiua. Kwa neno hili mtumwa wako na akaishi akaihubiri injili yako ulimwenguni kote. Hivi ninavyoongea yule ndugu alishaondoka. Maombi. Mbona watu wamenuna? Naongea kitu kigumu eh? Maombi. Vijana, maombi. Mliomaliza chuo kikuu mko hapa? Nyosheni mikono mliomaliza chuo kikuu. Hamna kazi. Nyosha mkono vizuri. Msomi gani hujiamini? Uliibia nini? Unataka ajira? Unataka ajira? Au umeshaajiriwa? Omba. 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 Mwambie jirani yako huyo, mwambie omba. Mwambie ajira iko kwenye magoti yako. Mwambie ajira iko kwenye magoti yako. Sugua magoti mwanangu. Alafu tuma application zimwage huko. Zinaweza zikaja double double. Alafu utafuatia tu uone mshahara huo, ambia huo okay. Nitakuja baadaye, unafuata na wengine, unakutana na milioni 3, unakutana na mwingine na milioni 5, mwingine na milioni 6, unaenda kwenye upi? Sio milioni 6. Zitakuja double double. Hapa. Eh? Makamanda mpo? Omba. Omba. Wafanya biashara mpo? Wangapi wanataka waende China? Una hamu, umechoka kununua hapo Kariakoo, unataka wewe mwenyewe tu mwenyewe, na inawezekana. Wangapi wanataka mwaka huu waende China? Waende, nenda tu mwanangu, nenda, tunakuamuru kwa jina la Yesu. Nenda, nenda. Lakini China iko hapa. Unataka uwe na maduka mengi hapa. Nasema uongo? Nasema uongo? Hebu endelea kusoma mwanangu, tumalize. Nataka kufungisha ndoa ya watu. Twende.
Mstari wa 11.
11.
Ndipo Hamani alipotoa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi.
Korabasi. Inatosha. Sura ya 7.
Basi mfalme na Hamani.
Twende sura ya 7 mstari wa kwanza. Maombi yatawapokonya adui zako. Sikiliza kama unaandika. Maombi yatawapokonya adui zako. Vitu vya maadui utapewa wewe. Hakuna aliyesema amina. Maombi yatawapokonya maadui zako. Vitu vya thamani vitakurudia wewe. Vitakurudia wewe. Maombi. Sura ya 7 mstari wa kwanza.
Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esta.
Hii safari ya tatu hii. Sikiliza sasa hii. Hii ya mwisho hii katafunua hii mwanangu. Twende.
Mfalme akamwambia Esta tena siku ya pili.
Hapo Hamani, naomba mniangalie kidogo.
Pale
Hamani amesharudi kumzungusha Mordekai. Mordekai haamini. Amepanda farasi ya kifalme. Ndiyo maana Petro anasema sisi tuna ukuhani wa kifalme ndani yetu. Haleluya, haleluya. Mordekai haamini. Na sijui alipofika kumtua, sijui hata kama alimsalimia. Sijui kama alimpigia saluti. Hoi! Biblia inasema akaenda kwa mkewe akasema, mwenzangu leo mambo yaliyonipata. Hey. Nini tena Zeresha namuuliza nini? Anasema leo nimetoka kumzungusha Mordekai. Eh? Unasemaje? Anasema, nimetoka kumzungusha Mordekai. Mimi mwenyewe nimeshika na megaphone nasema huyu ndio mheshimiwa, huyu ndio huyu.
Mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Hey. Zelensky akamwambia, si Zelensky si nani? Akamwambia hivi, kama umeanza kuanguka hivi kwa Wayahudi hautainuka. Nani atasimama mbele yako? Hamna mtu wa kusimama mbele yako. Wote walio ndani ya Yesu Kristo, mimi nakwambia kwa uhakika, hamna mtu wa kusimama mbele yako. Hamna adui atakayefanikiwa mbele yako. Naongea na kanisa kwa neno la Bwana. Hamna atakayesimama mbele yako. Wote wataanguka katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unataka kuondoka? Unataka kuinuka kiuchumi, kibiashara, kimasomo, kiafya? Omba. Mwambie mwenzio omba. Mwambie mwenzio omba. Mwambie acha kuzunguka zunguka kwenye makanisa. Mwambie acha kulambalamba chumvi. Mwambie omba. Baba, juzi mwezi tunapoingia mwaka, nimepata mwaliko wa kwenda Italy kabisa. Kwa hiyo nimeenda kwenye injili, nimerudi tu juzi kwenye injili Masasi. Nimeenda nikiwa na mwaliko na barua ya kwenda Italy. Kwa hiyo nimerudi hivi, niko kwenye mchakato wa kupata visa ya kwenda Italy. Nchi za Afrika at least nimeshazipita pita. Bwana ameshafungua malango ya Ulaya. Bwana ameshafungua malango ya Ulaya. Tena naenda kwenye lile limama lao la Ulaya. Limama lao la Ulaya. Limama lao la Ulaya. Hivi mkononi nayo na barua ya mwaliko, njoo na huku. Njoo na huku. Njoo na huku. Njoo na huku. Nakwambia tarehe 25 nataka kupanda pipa. Tarehe 26 naanza kazi Italy. Omba! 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 Haleluya! Omba! Hebu inuka mahali ulipo, hebu inuka mara moja, inuka mara moja. Inuka tu mara moja, inuka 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 mara moja. Hebu sema hivi, omba! Omba! Kila mmoja sema omba! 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 Kunja goti, kunja goti. Omba! Omba! Pigie Yesu makofi mengi aliye hai. Hey! Wamama mpo? Unataka kupata mkwe? Unataka kupata mkwe? Omba. Usimwachie mtoto wetu wa kike anahangaika peke. Mama omba. Unataka mkwe mama? Wamama mpo? Unataka wakwe? Omba. Ili aje mkwe atokaye kwenye magoti ya mzazi. Omba. Mkwe ambaye atakuwa anaweza kukupeleka hata bahari bichi huko, ukaenda ukala mapochopocho. Omba. Mwambie wenzio omba. Kunja goti, omba. Kaa kidogo. Pigie Yesu makofi mengi. Sura ya 7. Sura ya 7. Sura ya 7 mwanangu, twende.
Sura ya 7 mstari wa pili.
Sura ya 7 mwanangu, twende.
Mfalme akamwambia Esther, siku ya pili pale pale penye karamu ya divai, Malkia Esther, dua yako ni nini?
Mfalme akamwambia Esther, ndio, una jambo gani?
Nawe utapewa haja ya moyo wako ni nini?
Mbona hujasema mpaka mara hii ya tatu?
Hata nusu ya ufalme wangu utafanyiziwa.
Ahadi yangu imesimama pale pale. Wakorinto wanasema ahadi za Mungu ziko imara. Ahadi za Mungu ziko imara wapendwa. Mungu alichokuahidi atafanya tu. Alichokuahidi atafanya tu. Alichokuahidi atafanya tu. Mimi niliyaona maono mwaka wa 90, niliyaona maono ya mwaka wa 90. Mungu akanionyesha nitakuwa mhubiri wa kimataifa. Yameanza kutimia. Yameanza kutimia. Nami nimeyakumbatia maono yangu. Nataka siku moja nisimame mbele ya wazungu nimhubiri Yesu. Omba. Omba, mwambie mwenzio omba. Hakuna muujiza nje ya maombi.
Unataka muujiza? Unataka gari la kwako mwenyewe? Mama, na hilo limkono hilo limkono ulonalo hilo unaendesha mwenyewe. Napiga honi pipi pipi pipi. Hilo limkono hilo ulonalo hilo unaendesha mwenyewe. Binti mrembo kama wewe, unataka gari binti kama wewe ndani ya Subaru mwanangu. Wanaangalia hivi kule ndani kuna mtu. Wanaangalia waone. Nafika sheli inashusha kidogo. Niwekee mafuta ya 200,000. Wanamwangalia binti mwenyewe. Alafu ya 200,000 hayachukui. Asio ya dakika 5. Achomona simu naanza kuchati. Ta, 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 ta. Omba. Omba. Unataka mambo mazuri ya kiungu? Omba. Mathayo 6 mstari wa 33 unasema tafuteni ufalme wa Mungu, maana yake maombi. Haisemi hubirini, sema utafuteni ufalme wa Mungu. Wakati wa kwanza 16 mstari wa 11 Daudi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Endelea.
Mstari wa 3 unasema, Ndipo Malkia Esther akajibu akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako, na mfalme akiona vyema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu.
Unasemaje? Neno lile lile limejaa hekima, Sasa sikiliza, na kwenda kufukunyua siri.
Na watu wangu kuwa haja yangu.
Maombi, angalia nimeandika, maombi yatakuponya na adui zako. Maombi, vitu vya maadui zako utapewa wewe. Endelea.
Maana tumeuzwa mimi na watu wangu,
Tumeuzwa mimi na watu wangu,
ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamia, kama tungaliuzwa kuwa watumwa, na wajakazi, ningalinyamaza.
Kama tungeliuzwa tu Hata isingenisumbua, maana maisha yataendelea. Lakini sasa,
Ila hata hivyo msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme.
Msiba wetu haulinganishwi na nguvu kazi atakayopoteza mfalme, maana Wayahudi ni wapiga kazi. Sasa wanakwenda kuuawa Shushani ngomeni yote. Hebu niambie, hiyo nguvu kazi inapotea. Anasema ni anguko la uchumi, hasara atakayopata mfalme. Wacha tu kufa, lakini hasara ya mfalme kiuchumi, kimaendeleo, kijeshi, kinguvu kazi, Wayahudi wote. Unaona maombi yanavyokupa hekima ya kuongea mpaka anaingia kwenye eneo la lindi la moyo wa mfalme. Endelea.
Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, Ni nani huyu?
Anasemaje? Nani huyu?
Tena yuko wapi?
Nani huyu? Yuko wapi?
Mwake alithubutu kufanya hivi.
Sehemu gani? Hebu anza tena.
Ndipo mfalme Ahasuero aliponena akamwambia Malkia Esther, ni nani huyu?
Nani huyu anatafutwa kwanza? Moja, nani?
Tena yuko wapi?
Yuko wapi?
Ambaye moyoni mwake alithubutu kufanya hivi.
Ambaye moyoni mwake Tena neno nimelipenda, alithubutu. Alithubutu kutaka kunitia mimi mfalme hasara. Alithubutu. Korabasika. Alithubutu.
Esther akasema, Ni mtesi.
Esther anasemaje? Ni mtesi.
Tena ni adui.
Tena ni adui.
Ndiye huyu Hamani.
Huyu
mtu mbaya kabisa.
Huyu. Sikia. Huyu kwenye meza. Huyu. Huyu mtu mbaya kabisa. Huyu. Ha? Huyu.
Esther akasema ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa. Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Hakutegemea.
Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake.
Ile jambo likamfanya mfalme akainuka kwenye kiti. Kumbe wewe naye kula meza moja ndio wewe. Akaanza kuzunguka huko mzee, ameshika na kichwa. La, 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 la. Kibao kimegeuka wapendwa. Mungu Ainuke kwa ajili yako. Mungu ainuke kwa ajili yako. Mbingu ziinuke kwa ajili yako. Mpe makofi Yesu. Mbingu ziinuke kwa ajili yako. Hey! Ainuke kwa ajili yako. Ainuke kwa ajili yako. Wangapi wanataka kuona Mungu anainuka kwa ajili yao? Endelea. Angalia, anakosea kosa jingine. Hamani, mfalme anazunguka huko amekasirika, anakosea kosa jingine. Endelea.
Mstari wa 7, mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome. Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme.
Ule mti wa kule nje bado upo pale pale, na ameutengeneza uko standby. Sasa amekuja kuyavurunda tena mbele ya mke wa mfalme. Anadhani anajitakia amani, anarudi mzee. Endelea.
Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai. Ikawa Hamani amejitupa chini penye kitanda
Hamani amejitupa kwenye miguu ya mke wa mfalme, mtoto wa Kiyahudi aliyeponza maisha yake kwa ajili ya wengine.
alipokuwapo Esther.
Sasa Hamani anagaragara kwenye miguu ya mke wa mfalme, akalivuruga tena.
Mfalme akasema, namna gani?
Hii ni nini?
Je, atafanyia nini malkia jeuri hata machoni pangu nyumbani mwangu?
Mpaka machoni pangu. We Hamani huogopi? Mungu atume utisho mbele yako. Nasema Mungu atume utisho mbele yako. Hakuna atakaye kuweza 26. Hakuna atakaye kuweza, nasema kwa neno la Bwana. Mungu atume utisho mbele yako. Mungu atume utisho mbele yako. Utisho wa Mungu kutangulie. Haleluya. Mungu atangulie mbele yako. Hamuna atakaye kuonea tena. Hamuna atakaye kuonea tena. Hamuna atakaye kuonea tena. Hamuna atakaye kuonea tena. Kwa jina la Yesu aliye hai. Amen.
Amen.
Nini kilitokea?
Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani.
Hali ilikuwa mbaya. Inatosha. Sura ya 8, sura ya mwisho kwa leo. Soma sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili.
Siku ile mfalme,
Huku nimesema maombi yatawapokonya adui zako vitu vyao vya thamani kukupa wewe. Maombi yatageuza matanga yako kuwa furaha. Sema amina. Maombi yatageuza matanga yako kuwa furaha kwa jina la Yesu aliye hai. Hakuna kitu chochote zaidi ya maombi. Malizia tukamshukuru Mungu tuondoke.
Sura ya 8. Siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake Hamani, yule adui wa Wayahudi. Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esther alikuwa amedhihirisha alivyomhusu. Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani, akampa Mordekai. Naye Esther
Watu wote waseme amina. Watu wote waseme amina. We acha Bwana Mungu yuko upande wako mwanangu. Binti yangu, Mungu yuko upande wako. Nakwambia hivi, nanena katika Bwana, niko serious. Mungu yuko upande wako, na kama hauko tayari yuko upande wangu mimi. Nakwambia kama hauko tayari, mimi yuko upande wangu. Wangapi wanataka kuona Mungu yuko upande wao? Wangapi wanataka kuona maadui wanainama mbele yao? Omba. Hapa hakuna maombezi. Hapa hakuna maombezi. Esther hakusema tu nendeni mkaniombee. Yeye akaenda kula chapati. Anasema na mimi mwenyewe nitavua nguo za kifalme, nitavaa magunia na majivu. Ashukuriwe Mungu. Kumbe hii siku 30 za kutokuja mfalme, ninaenda kutembeza desturi ya Kiyahudi. Naingia kwenye maombi, navaa nguo za kigunia, navaa na majivu na wajakazi wangu wote wote. Mtumishi wa Mungu, nataka nimalize kusema hivi. Kanisa, njoni tuombe. Njoni tuombe. Ukisoma hiyo sura ya 8, baada ya hapo waliuawa wote, waliuawa wote, wote, wote waliokuwa wamejipanga pamoja na Hamani. Ile sura ya 7 ambayo tukuisoma, Hamani tayari alishatundikwa.
Mordekai bado ametinga na nguo za kifalme. Mordekai amevalishwa na pete ya kifalme. Hii ndiyo heshima tulionayo katika Kristo Yesu. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Hii ndiyo heshima tulionayo katika Kristo Yesu. Sisi sio watu hohehahe. Nasema na kanisa, wewe sio mtu hohehahe. Nasema na mtu aliyemwamini Yesu, wewe sio mtu hohehahe. Wewe sio mtu. Simama mbele za Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya. Haleluya Bwana. Oh Bwana. Haleluya Bwana.
Haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya,
Oh, wetu anaweza. Haleluya Yahweh.
haleluya Bwana, haleluya,
Hey, inua mikono yako juu. Yererererere korabasa.
haleluya Bwana, haleluya,
Bwana kufunike na nguvu yake. Haleluya Yahweh.
haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya,
Haleluya. Haleluya. Haleluya Yahweh.
haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya Bwana, haleluya.
Haleluya. Haleluya. Unaweza Yesu.
Unaweza Yesu, unaweza,
Unaweza. Unaweza.
unaweza Bwana, unaweza.
Una nguvu Yesu.
Una nguvu,
Ana uwezo wa kuyageuza mabaya. Ana uwezo wa kuyageuza mabaya. Ye. Oh, una nguvu Yesu.
Una nguvu Bwana.
Sema kweli kama Yesu ana nguvu. Anaweza kugeuza mabaya yako.
Una nguvu,
Anaweza kugeuza mabaya yako.
una nguvu.
Oh, wa rehema Yesu.
Rehema,
Achilia rehema zake juu yako.
rehema,
Piga kelele, sema wa rehema Yesu.
wa rehema Yesu, wa rehema,
Oh, wa rehema Yesu.
rehema,
Piga kelele, sema wa rehema Yesu.
wa rehema,
Yererererere koria Masaya.
wa rehema,
Oh, Yesu.
wa rehema,
Watimiza Yesu.
watimiza,
Anatimiza alichokwambia. Atatimiza.
watimiza,
Atatimiza alichokwambia Yesu. Atatimiza.
watimiza, Yesu, watimiza,
Yerebo saka. Atatimiza. Atimiza Yesu.
watimiza Yesu, watimiza,
Alichokwambia anatimiza. Anatimiza, anatimiza, anatimiza.
watimiza,
Hey, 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 hey.
watimiza,
Oh, warejesha Yesu.
warejesha,
Anarejeza, anarejeza, anarejeza.
warejesha,
Akurejezee yale uliyopokonywa. Akurejezee uliyopokonywa. Roboko ya.
warejesha,
Oh, warejeza Yesu.
warejesha,
Anarejeza, anarejeza, anarejeza.
warejesha,
Sema kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani.
warejesha, Yesu, warejesha,
Yerererere. Oh, wainua Yesu.
wainua Yesu, wainua Yesu,
Anainua, anainua, nimemuona, nimemuona, nimemuona. Mwambie Yesu niinue, niinue. Mwambie niinue.
wainua,
Oh, wapigana Yesu.
wapigana
Anapigana vita vyako.
Yesu we.
Watuponya Yesu, watuponya Yesu, watuponya Yesu, watuponya,
Anaponya, anaponya, akuponye. Anaponya kwa jina la Yesu. Anaponya kwa jina la Yesu. Oh, oh, wainua Yesu we.
wainua Yesu, wainua Yesu, wainua Yesu, wainua.
Mwambieni inua Yesu, niinue. Ainue uchumi wako. Ainue uchumi wako. Ainue wanao. Oh, wa upendo Yesu we.
Upendo Yesu, wa upendo Yesu, wa upendo Yesu, wa upendo.
Oh, hebu nisikilize. Naomba tugeukiane wawili wawili. Geukiana wawili wawili. Wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili, chap chap. Shikameni mikono. Shikaneni mikono yote miwili. Geukianeni chap chap. Wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili. Alafu hao watoto naomba watu wazima waje wawachukue hao watoto. Watu wazima waje wawachukue hao watoto. Wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili, wawili wawili. Wawili wawili, wawili wawili. Waimbaji rudini hapa, nataka tuimbe wakati wao wameshikana mkono. Tuimbe watoto hawa, watoto hawa. Nataka uombe kwa ajili ya ndugu yako. Nataka uombe kwa ajili ya ndugu yako. Nataka uombe, huu ni mwanzo wa mwaka. Nataka utamke neno kwa ajili yako. Tamka neno la kinabii korabasak. Tamka neno la kinabii korabasak. Tamka neno la kinabii kwa jina la Yesu. Hebu ngoja, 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 ngoja. Sema asante Yesu. Piga kelele, sema asante Yesu. Asante Yesu. Mimi sio wa kawaida. Umenifanya nisiwe wa kawaida. Piga kelele, sema mimi sio wa kawaida. Mimi sio wa kawaida. Mimi ni mtumishi wako. Mimi ni mtumishi wako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Kwa ajili ya ndugu yangu huyu. Naomba kwa ajili yake. Anza kuomba kwa ajili yake. Anza kuomba kwa ajili yake. Anza kuomba kwa ajili yake. Tamka, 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 tamka.
Yesu, una nguvu,
Ombeni hao watoto. Ombeni hao watoto. Ombeni hao watoto. Washikeni hao watoto wote. Watoto hao, watoto hao wawili unawaacha mama. Ombea watoto hao, watoto hawa hawawezi omba. Nani? Wakumbatia watoto. Mtoto njoo. Ombeni, ombeni, ombeni. Ombea hao watoto, ombea hao watoto. Ombea ndugu yako huyo, muombee ndugu yako huyo. Tamka neno la kinabii juu yake. Tamka neno la kinabii. Tamka baraka juu yake. Tamka baraka juu yake. Badala ya kukuombea omba. Badala ya kukuombea. Tamka baraka. Tamka neno la kinabii. Tamka, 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 tamka. Watoto wameachwa peke yao. Watoto wale wameachwa peke yao. Nataka watu wazima wawakumbatie wale watoto kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Omba, omba, omba kwa ajili ya huyo. Omba, omba kwa ajili ya huyo. Wewe muombe, omba katika roho, omba, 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 omba. Kama unanena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Kama unalia, lia, lia, lia kwa ajili yake, lia kwa ajili yake. Hey! Mwagiko wa baraka huo. Mwagiko wa baraka huo. Omba, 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 omba. Yelelelelelelelele. Kumbatia nini, kumbatia nini, kumbatia nini? Kumbatia nini, kumbatia nini, kumbatia nini? Robo saka. Kumbatia nini, kumbatia nini? Kumbatia, kumbatia nini, kumbatia nini? Kumbatia nini, kumbatia nini, kumbatia nini? Kumbatia nini, kumbatia nini? Kumbatia nini, kumbatia nini? Kumbatia nini, kumbatia nini?
Kumbatianeni, kumbatianeni. Kumbatianeni, kumbatianeni. Kumbatianeni, kumbatianeni. Kumbatianeni, kumbatianeni. Kumbatianeni, kumbatianeni, kumbatianeni. Omba, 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 omba. Kumbatianeni. Kumbatie, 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 kumbatie. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kumbatianeni, kumbatianeni, kumbatianeni. Haya ni maombi ya ajabu sana. Haya ni maombi ya ajabu sana. Kumbatie, mkumbatie mwanawe. Kumbatie, muombe, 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 muombe. Ripo sakata. Kumbatie, mkumbatie, mkumbatie. Ripo saka. Kumbatianeni, kumbatianeni, omba. Kumbatianeni, kumbatianeni. Ombeni maombi ya upendo. Maombi ya upendo, maombi ya upendo. Kumbatiana, kumbatiana, omba. Omba, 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 omba. Kumbatiana, kumbatiana, omba. Kumbatianeni, kumbatianeni, omba. Kumbatianeni, kumbatianeni, omba. Muombe, muombe, muombe. Oh, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea, pokea neema ya Bwana. Muombe, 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 muombe. Tamka baraka, tamka baraka, tamka. Tamka, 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 tamka.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Mafuta ya upendeleo, mafuta ya kibali kwa jina la Yesu. Esta akapata kibali, kanyoshewa fimbo ya dhahabu. Naomba Kristo, kwa jina la Yesu. Mimi na roho kwa neema na maombi juu ya kanisa lako kwa jina la Yesu. Kibali kazini, kibali kwenye ndoa, kibali kwenye biashara, kila kona, Kibali cha Bwana Upendeleo wa Kristo ukae juu yako kwa jina la Yesu.
Ndio. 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 Kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Ndio.
Pokea utajiri, mshipi viuno vyako
Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ripo saka. Pokea, pokea, pokea. Pokea neema juu ya neema. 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 Pokea, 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 pokea. Riko rabasaka. Pokea neema juu ya neema. Pokea neema juu ya neema. Roboko sasa sasa. Pokea neema juu ya neema. Pokea neema juu ya neema. Pokea kibali, pokea kibali. Lia, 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 lia. Lia kwa ajili yake, lia kwa ajili yake, lia, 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 lia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali cha Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kama Esta wapata kibali mbele ya mfalme Ahasuero.
Ye. Pokea neema, pokea neema. Pokea neema, pokea neema. Pokea neema, pokea neema. Pokea neema, pokea neema. Pokea neema kwa jina la Yesu. 26 ya ushindi. Kashinde, kashinde, kashinde. 26 ya kushinda. Shinda, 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 shinda.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pepo la mizimu Toka mizimu ya babu, mizimu ya bibi, naivunja kwa fimbo ya chuma.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Neno la Bwana na nguvu, nauliza moto wa Kristo ukuteketeze, moto wa Yesu, moto wa Bwana, kwa jina la Yesu naachilia moto juu yako, hiyo madhabahu naiteketeza kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa jina mashemasi, kwa jina la Yesu, mashemasi, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Toka, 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 ponywa, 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 funguka, toka, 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 toka. Moto, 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 moto. Ombeaneni ninyi kwa ninyi, imeandikwa. Omba, omba, omba kwa ajili ya ndugu yako. Tamka, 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 tamka.
Wewe pepo mizimu, pepo mizimu, mizimu ya bibi, mizimu ya babu, na kuapisha, tawanyika kwa njia saba, tawanyika kwa njia saba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tabiri, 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 tabiri. Tabiri, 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 tabiri.
Nauliza moto, nauliza moto, nauliza moto, neno la Bwana ni moto. Nauliza moto, madhabahu ya mizimu naibomoa kwa fimbo ya chuma, nguvu zote za madhabahu ya mizimu naharibu kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu. Toka. Yesu amelipa gharama.
Nguvu zote za mizimu naiteketeza kwa moto, makao yote ya mizimu naiteketeza moto
Yesu amelipa gharama yako. Amelipa gharama yako. Amelipa gharama yako. Pokea neema.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, moto kwa jina la Yesu.
Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali. Pokea kibali.
Toka, toka, toka! Yesu mwenye nguvu yuko hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwenye nguvu, tenda makuu Yesu, tenda makuu. Umesema teka mikono juu wagonjwa watafunguliwa, takemea mapepo na atatii. Tii uondoke, tii uondoke, tii uondoke. Mwinue juu, mwinue hivi, tii uondoke, tii uondoke kwa jina la Yesu. Mshike mikono hii, sio miguu, mwinue juu kwa jina la Yesu. Wewe pepo la mizimu, toka mizimu, toka mizimu na kuapisha kwa moto, toka, toka kwa jina la Yesu. Huna nafasi tena hiyo madhabahu yako naibomoa kwa moto wa Yesu, moto uteketezao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Hayaondoka, hayaondoka kwa jiolojia, tawanyika kwa njia saba. Huo mti wa mikono 50 ulioandaa kwa ajili ya Mordekai na kutundika juu yake. Wame neno la msalaba koropotea kwa upuzi.
Sante.
Kwetu ni nguvu, kwetu ni uwezo.
Sante. Sante.
Ipo nguvu kwenye msalaba, ipo nguvu kwenye msalaba, ipo nguvu kwa jina la Yesu.
Sante. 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 Sante Bwana.
Natamka wekwe huru, wekwe huru, wekwe huru, usiteswe tena.
Kurabasi. Sante Bwana. Sante Bwana. Sante.